Mwananchi, mwananchi, mwananchi.
Ndo mwananchi mwenyewe.
Na furaha kweli kweli.
Yaani hapa mwanangu, yaani hapa ningekuwa naweza kukufunulia umoni kuonesha fulani iliyokuwa nayo. Yaani mimi kama mwananchi leo mwanangu nalala vizuri.
Unaona vizuri mtani wako kupigwa.
Yaani mtani kapigwa na vipigo vitaendelea. Umeelewa? Huu mwaka tumewakanyagia pabaya. Tuna timu nzuri, muunganiko tunao na bado tumewasajilia mtu anaendana na jina lenyewe la ubingwa. Yaani tayari ni ushindi kabla hatujaingia uwanjani. Huku 11 11. Lakini sisi tayari ni kama 12 kwa sababu tuna ushindi.
Mna ushindi tayari.
Ushindi tayari kabla yaani hatujaingia uwanjani 11 11.
Ingia uwanjani mna ushindi.
Kipenga cha refa pia, yaani tayari sisi ni washindi. Umeelewa? Kwa sababu ukikaa wewe mwenyewe ukijiuliza, huku na huku nani wana ushindi? Wewe unapata jibu gani? Yanga wana ushindi.
Yanga.
Umeelewa? Kwa balali inaanzia hapo. Hiyo ni 2022. Umeelewa? Mwaka mzuri tunaanza, tuna usajili mzuri, tunachukua ushindi. Alafu tumeenda kuwapiga tena za mbavu, tumeenda kuchukua yule aliyokuwa aliyempika Manula. So unajua Manula kuna kipindi alipoteana. Yaani toka goli la Balama nani la Balama Mapinduzi. Ile inapigwa hapa na Mbagala kana lukana ni Pugu. Umeisahau? Sasa ndo bahari inaanzia pale, yule aliyempika kamrudisha kwamba akaonekana Manula, tumemchukua. Amekuja kuongezeka huko na benchi la ufundi.
Bwana, mtani wako leo anapoteza mechi, anafungwa bao 1-0 Mbeya. Hii wananchi mmeipokeaje?
Sisi kama wananchi kwanza tumeipokea kwa moyo kunjufu. Umeelewa? Kwa sababu siku zote kwanza adui yako lazima muombe njaa. Hakuna kusema unaingia vitani unasema bwana nenda kupigana lakini Mungu amsaidie adui yangu asife. Hicho kitu hakipo. Umeelewa? Kwa hiyo matokeo sisi tuliyaombea na ukweli yamefanyika kama tulivyo maombi yetu tulivyoyaomba. Kwa hiyo kwetu sisi shangwe. Tumeanza vizuri mwaka.
Wanakosa penati Simba, lakini
Sio mara ya kwanza kukosa penati. Ni kawaida yao.
kawaida yao.
Sio mara ya kwanza.
Kwa sema Simba kwenye penati yako vizuri.
Wako vizuri kwenye lile kombe la CCM kule. Umeelewa? Kule sawa, lakini sio hapa. Hapa angepiga Kagera angekosa, angepiga Boko angekosa. Yaani yote majina ambayo nakutajia yote anakosa.
Kwambia Kagere na Boko, eh?
Wewe si unaonaga mara ngapi anapiga penati? Au umesahau alichokifanya Boko penati zake? Kuna penati alipiga imeenda Pugu haijawahi kurudi. Si unaikumbuka? Kwa hiyo ni kawaida yao. Na alichokifanya leo Mugalu na kapiga imeenda kugonga mwamba imerudi. Na imemkuta ndugu yetu Mtanzania mwenzetu, tunamwombea mazuri, lakini aliposhikiliwa pabaya. Yaani siku hizi anashindwa kuelewa kutofautisha ugoko wake na unyayo. Umeelewa? Yaani mipira kupiga na unyayo, anapiga na ugoko siku hizi.
Yupi huyo?
John Bocco
Si striker yule bwana anataka kutegemewa wa taifa yule.
ndio nasema akiwa timu ya taifa tunamtegemea, lakini akishakuwa upande wa pili tunamkataa.
Kwa nini sasa?
Tunaombelea pale pale aliposhikiliwa, aendelee kushikiliwa pale pale. Si kwetu fresh.
Kwa nini sasa?
Umeelewa? Mechi ya 10 hana assist wala goli. Sawa?
Au aje Yanga nini?
Hapana.
Kwa nini hapana?
Au si unaona kwanza falsafa ya Yanga sasa hivi? Yaani tunasajili wachezaji kwa kizazi cha sasa hivi na kizazi cha miaka 5 mbele.
Kusema Boko apate nafasi Yanga.
Hana namba pale. Hana namba.
Anatisha yule.
Hana namba pale. Wewe mwenyewe unaona balaa la mtu wetu. Akigonga mara 4 tu.
Boko anapata Yanga, anapata namba Yanga.
Simalizii na kichwa baba. Nitapiga maiki. Nagonga 1 2 3 na 4, lakini kichwa simalizii. Nitapiga maiki.
Mbeya City kipindi cha pili wanacheza wote wakiwa pungufu. Simba anashindwa kupata matokeo hapa, Mbeya City akiwa pungufu. Hii unaizungumziaje?
Kwanza tunawapongeza Mbeya City. Alafu pia tuna pongeza kwa ligi yetu inaanza kuonesha kwamba ni wapi inaelekea. Unaelewa? Kwa sababu umeona jinsi walivyopambana Mbeya City, unajua kabisa kwamba hapa sasa hivi tuna ligi. Unaelewa? Yaani mazingira fulani ya hivi yanaanza yanapungua, na ndio kitu tunachotaka. Kwamba timu ndogo, kwamba ligi imeshakuwa na thamani, kwamba timu ndogo pia zina exposure nzuri. Kwa hiyo unaona upambanaji kutokea kwenye timu ya chini mpaka juu. Kwamba hata ambayo yuko juu akaenda kupambana na timu ya chini, upambanaji unaona ni asilimia ule ule, 100%. Ni kama game yetu na Coastal uliyoona jana. Wamepambana kwa uwezo mkubwa sana.
Lakini qualities ya wachezaji ndio imeenda kuamua matokeo. Kwamba wananchi tukanyanyuka, Coastal Union wakalala. Kwa hiyo ni ukubwa wa ligi, ni ukubwa wa uwekezaji wa ligi wa sasa hivi unaanza kutuonesha ni wapi ambapo tunatakiwa tuelekee.
Uwekezaji ama GSM inasemekana atia mpunga kwa zile timu. Yaani anawahi. Bwana ukimfunga huko na milioni 10 GSM huyo.
Hicho kitu hakuna. Mpira, uzuri wa mpira ni mchezo wa nani? Wa wazi. Unaonekana. Kwa hata quality yenyewe jana unaona kabisa mbunge alilopiga Coastal Union na mbunge tulilopiga sisi. Utasema kuna mkono wa bahasha pale.
Kata kusema Costa kacheza mpira kuliko Yanga.
Watu wanatoa machozi. Au kwamba sisi taarifa zao kwamba kule kuna mazingira fulani yalitengenezwa kwa ajili ya wao kule wakaze ile game.
Mbeya City hawajapewa wani leo.
Tutawapa vipi sisi tuko huku? Yaani sisi muda huo sisi tunapata taarifa tuko Moshi huko.
Wametangaziwa dau ndugu yangu.
Yaani mapokezi yetu sisi yako Moshi huko. Umeelewa? Yeye kalikanyaga mwenyewe huko Mbeya. Ana of course kwa mazingira waliofika jana toka juzi wamefika wanashinda maparachichi kweli. Unategemea kwamba game ya nanili game nzito kama ile ya Mbeya City utaiweza? John Bocco wote toka juzi ni kushindia maparachichi, kushindia maparachichi. Mbeya kuzuri, lakini ukianzia mashambani kabla hujaingia uwanjani, bala lake liliwakuta leo. Tayari wamekaa. Kwa sisi kama wananchi kwanza tunajipa big up na tuna mwendelezo mzuri na tunaamini kwamba haya matokeo yaliyowakuta leo ndugu zetu bado yataendelea kuwakuta. Umeelewa? Kwa sababu kama wamesema wamerudisha mchezaji wao yule nani, ndio kwamba ndio balaa itaishia hapo. Hakuna. Sasa hivi karudi amekuta ligi ni nyingine tena. Yaani uwekezaji wa ligi umeshakuwa mkubwa. Umeelewa?
Nani Chama?
Karudi Chama sawa, lakini uwekezaji wa ligi umekuwa ni mkubwa. Yaani wachezaji wa timu ndogo wana exposure nzuri. Umeelewa? Posho nzuri, mishahara mizuri na ligi yenyewe sasa hivi inalipa. Kwa hiyo unaenda kucheza na timu ndogo, sio kama miaka ya nyuma unaenda kucheza na timu ndogo kwamba ligi yenyewe inategemea kwamba bingwa ale milioni 80. Umeelewa? Sasa hivi unaongelea kwamba uwekezaji hela imeshakuwa ni nyingi. Kwamba hata timu ya chini yenyewe inajua kwamba inataka nini. Umeelewa? Kwa hiyo upambanaji wa nani wa wachezaji umekuwa ni mkubwa. Thamani ya ligi imepanda. Thamani ya mchezaji mmoja mmoja imepanda. Wachezaji wanataka waoneshe nini wanatakiwa wacheze. Umeelewa? Wanajiuza kwa kutupia mechi kubwa hizi. Lakini sasa hivi hata ukikaa uangalie game ndogo, uangalie Mbeya City na Ruvu Shooting, una enjoy tofauti na miaka ya nyuma. Sasa hivi utakao utaangalia zako pale, umeweka Azam pale, utaangalia game ya Ruvu Shooting na nini Dodoma FC, una enjoy. Utamwangalia mwananchi, ni enjoyment ambayo inaendelea. Yaani sisi kwetu kila siku party. Umeelewa?
Jangwani.
Kila siku party. Yaani kuna muda tuna miss, tunatamani kwamba tuwekewe mechi Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili. Tumalize tuwasubirie wao tu. Umeelewa?
Kupoteza kwa Simba kunamfanya Yanga anazidi kujikita kileleni kwa yeye kupiga hatua ndefu zaidi ya kumkimbia sasa mpinzani wake ambaye tunamzungumzia hapa ni Simba kwenye ligi. Nafasi ya Yanga mwaka huu na nami ni kweli ubingwa naweza kuchukua.
Mapema sana. Ni mapema sana kuongelea kwamba ligi imeshakata, kwamba wajua wajua chini wa chini. Lakini mwelekeo ni mzuri. Kwa sababu unaangalia kwenye mapungufu yako, ni ulikuwa unahitaji watu wa aina gani, na ndo sajili zimefanyika kwa namna hiyo, kwa hiyo tunategemea mazuri zaidi. Umeelewa? Tunategemea mazuri zaidi na mwaka huu inshallah tunanyanyua.
Yanga inaonekana inachukua zile ngome zilizokuwa za Simba. Tumeona waliondoka na Senzo kipindi kile, wakaja kuondoka na Manara, wakaja wakaondoka juzi wamemtambulisha kocha aliyekuwa wa makipa. Na hisi Yanga wameona Simba ilikuwa bora zaidi kwa wanachukua wale watu ambao walikuwa wakifanya kazi kipindi hicho kwa pamoja.
Kama nilivyokueleza awali, yani kwamba unapotaka kumpiga adui wako, kwanza unatakiwa uchukue silaha zake. Ndio falsafa ya kwanza kumpiga adui. Umeelewa? Yaani wewe unatoka hapa unaenda kuvamia kambi fulani. Umeelewa? Ukifanikiwa kumteka yule mkuu wa ile kambi, ina maana pale umepiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Kwa hiyo kuna siku moja atakuja kutekwa Mo hapa.
Inawezekana yeye mwenyewe kuna muda anatamani, umeelewa? Kuna muda anatamani kwamba asingejiingiza huku tukamjua kwamba yeye ni wa huku. Umeelewa? Inawezekana.
Kwa sababu GSM haiachi kitu sasa hivi. Inawezekana chukua moga sajili pale tukaongeza idadi ya mashabiki.
Bwana, shukrani. Ni shabiki wa Yanga huyu kuzungumza naye baada ya mechi ya Simba kumalizika leo. Ana furaha kweli kweli baada ya mtani wake kupoteza kwa kipigo cha bao 1-0 Mbeya. Unaweza ukaacha comment yako tuweze kuna sawa zaidi. Asante. Wananchi.